Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwako Yesu nasimama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Shalom, shalom. Ninakukaribisha tena mpendwa mtazamaji, mfuatiliaji na mwanafunzi mwaminifu wa Yesu Kristo. Nikukaribishe katika part 2 ya somo letu lililopewa kichwa cha habari maamuzi aliyoyafanya mchungaji wa mtumishi wa Mungu Moses Magembe ni maamuzi yanayopaswa kuigwa na Wakristo wote ambao wako katika jumuiya ambazo zinatenda au zinaenenda kinyume na neno la Mungu. Tulipoanza katika part 1, na ninakusii ikiwa ni mara yako ya kwanza unasikiliza channel hii, ni channel ya mahubiri, channel ya inatumia jina la Goshen One Injili na Ushuhuda TV, nami ninayezungumza ni Mwalimu Chris Deogratias, mmoja kati ya marafiki achana na watu wa marafiki wa Yesu Kristo, pia ni marafiki wa mtumishi wake mwingine anaitwa Aston Adam Mbaya, ambaye ametuletea ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Na ninakusihi kama haujawahi kusikiliza huo ushuhuda, basi kausikilize. Maelfu ya watu leo hii wako kwenye wokovu wa bandia. Ndicho ambacho tunakihubiri sasa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu afungue macho yako rohoni na masikio yako rohoni, ili upate kukimbia wokovu wa bandia na kushika wokovu wa kweli, wokovu utakao kuwezesha kuingia mbinguni. Ni heri mtu yule ambaye ataikosa mbingu kwa sababu alifanya dhambi kweli kweli, lakini kuliko watu ambao walijua wameokoka wakajilinda dhidi ya dhambi, lakini kwa kukosa maarifa, kwa mawigi tu, kwa kupaka wanja tu midomo au kuvaa kucha za bandia, wakaikosa mbingu. Hali wangeambiwa ukweli na madhehebu yao wangeacha, kwao itakuwa ni kulia na kusaga na kusaga meno. Kwa hiyo ninaomba nikusihi sana mpendwa, popote unaponisikiliza, na kama ni mara yako ya kwanza huja subscribe channel yetu, basi subscribe channel yetu kwa kugusa neno subscribe, kisha gusa alama ya kengele, ili Bwana anapotupa ujumbe nasi tunapouleta ukufikie mara moja. Kwa hiyo nikusihi sana, nami nimkaribishe tena Roho Mtakatifu ambaye ndio mwalimu wa walimu, ili niweze kukuletea neno lake na sio nianze kukuletea story na CV. Oh, nimesoma sana. Hapana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati mwingine. Bwana, umetupa kibali, umetufanya tuendelee kuwa hai machoni pa nchi, ili tuendelee kusikia ujumbe wako na kubadilisha maisha yetu, ili saa ya kuitwa kwetu Baba tusiwe na hatia. Asante kwa sababu umetupa neema hii. Tunalibariki jina lako, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu, maana unastahili peke yako. Roho Mtakatifu, kutana na mtazamaji na mwanafunzi mwaminifu yeyote anayefuatilia kokote aliko mahali pa utawanyiko. Roho Mtakatifu kamfundishe, fungua macho yake rohoni na masikio yake, kama vile yule mtowashi alivyokuwa na shauku na mbingu, na mbingu zikaamuru, hata Filipo akamsaidia na hatima yake akapokea neema ya wokovu. Ninasihi kwa habari ya msikilizaji na mtazamaji popote anapotufuatilia, neema ya wokovu ikawe juu yake, haijalishi alikopita, haijalishi yuko katika hali gani, lakini ninakusihi Roho Mtakatifu kwa uweza na kwa mamlaka ukamtoe katika vifungo vyote. Fungua masikio yake ya rohoni na macho yake ya rohoni. Kuanzia sasa ninatangaza neema ya wokovu juu yake kwa jina la Yesu, amen. Tulianza part 1 na part 2, kwa nikusihi ili video isiwe ndefu, basi pata kurejea part 1 ya somo letu na uturuhusu sasa tuendelee na part 2. Lakini mwisho wa part 1 tulisema kujua huyu mtumishi au dini au dhehebu limemwacha Mungu, unaweza ukajua kwa kutumia neno lake. Neno la Mungu limekataza ushoga. Leo ingia mtandaoni, andika tu listi ya makanisa yaliyoruhusu ushoga, utasikiliza. Bahati nzuri ni video za Kiswahili, kwa hiyo sikiliza, kimbia hukumu ya jehanamu. Ila ukiwa shupavu wa dini, basi kafe na tai shingoni. Lakini unayo nafasi sasa ya kumkimbia shetani. Kwa hiyo mtu aliyeacha, aliyemwasi Mungu, aliyeacha njia za Mungu au ni imani, tunaitambua kwa mafundisho yao, kwa mienendo yao, kwa matendo yao kama Bwana alivyosema. Kwa hiyo ikiwa wanaishi sawa sawa na hili neno, kama asemavyo Isaya katika sura yake ya 8 mstari wa 19 na wa 20, wajapoenenda katika sheria na ushuhuda, yani neno lake na ushuhuda, mambo aliyofanya mitume, basi kwao bila shaka hakuna usiku wala mchana. Kwa hiyo wakimbie haraka hao, nao usishirikiane nao. Ukiona watoto wanaenda kinyume na neno, usifikiri dini yako ni kuu kuliko Mungu. Usifikiri maamuzi yanayofanywa na viongozi wako wa dini kwamba wao wapange, wajipangie visheria vyao, machukizo yao, alafu Mungu akubaliane nao, alafu yasiwe dhambi mbele zake. La hasha. Kanuni yetu sisi ndio tunayemtegemea Mungu. Kwa hiyo tufanye mambo yetu yote, halafu twende tukafananishe. Je, mambo yetu yote tuyafanye au tuyapange kwa mujibu wa neno lake, ili tusiwe kinyume na neno lake. Ni kama vile sheria ndogo zote sio manispaa, wapi wilayani zinapangwa, lakini wanaangalia katiba mama zisitofautiane. Haiwezekani nyie kwenye eneo lenu dogo rais ameamuru mazao chini ya tani yasitozwe, halafu nyie mkaamuru kwamba mazao robo tani mnatoza, mtakuwa tayari mmekiuka. Au katiba mama inasema binti kuolewa anatakiwa afike miaka 18, halafu nyie kwenye wilaya yenu mnasema kwa sababu sisi ni kabila fulani tunaoana mapema mapema, sisi tunasema binti anaruhusiwa kuolewa ndani ya akifikisha tu miaka 10. Hapana. Kwa hiyo hatupangi wanadamu, sio kadhehebu fulani waweke visheria vyao, wapitishe mambo yao, alafu Mungu akubaliane nao. La hasha. Sisi ndio tunatakiwa tuangalie Mungu anasema nini, tumfuate yeye. Kwa Mungu hatatufuata sisi. Kwa hiyo hata dunia ijapohalalisha dhambi, watu wote wakafanya dhambi, serikali zikahalalisha dhambi, sio serikali imehalalisha, serikali zote zikakengeuka zikahalalisha dhambi, bado Mungu ataendelea kuona kama ni masuruali kwa wanawake, hata kama itatoa ni amri, ni sare za kazini, bado mbele za Mungu hakuna mwanamke aliyevaa suruali atakayeingia mbinguni. Kwa uwe na akili mwanadamu. Baadhi ya serikali duniani zimehalalisha utoaji mimba. Yaani kufanya uzinzi umeambiwa ni free, halafu ukipata mimba ni haki yako kuamua kuendelea kuwa nayo au kutoa. Sasa usifikiri sababu niko kwenye nchi ambayo utoaji mimba ni halali, basi ukaona ukafikiri labda uko salama. La hasha, hukumu ya Mungu kwako iko pale pale. Kwa hiyo lazima ishi. Mimi namshukuru Mungu Yusufu baada ya mke wa Potifa kumwambia lala nami, hakumuogopa, hakusema nifanye ujinga huu nifukuzwe na mfalme. Akasema ni ufanyeje ujinga kama huu nimkose Mungu wangu? Kwa hiyo wanadamu tusiwe wapumbavu kama mtoto mjinga. Mtoto mjinga anatolea mfano mtoto wa nyumba hii, baba yake anaondoka asubuhi, anamwambia mwanangu usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Alafu akiondoka jirani mbaya anakuja anamshawishi, wewe mtoto, baba yako anasema ufanye hiki, anasema hapana, baba hakusema. Yaani hamna, ufanya tu hata kufanya kitu. Hali wewe unafahamu tabia za baba yako ya kwamba jioni atarudi na utakabiliana naye uso kwa uso. Huyo jirani mbaya hata kuwepo, hata kusaidia, hata wakati wa kuchapwa kwako hata kusaidia. Lakini unakubaliana haya chinja kuku, mnachinja kuku. Haya fanya hiki, unafanya. Haribu TV, unaharibu TV. Fanya hivi, unafanya hivi. Ndivyo wanadamu tunavyofananishwa na watoto wapumbavu. Sisi Mungu ametuweka duniani, ametupa kanuni. Sasa shetani jirani mbaya amekuja anatukosesha, anatudanganya eti mzini tu sio shida. Toa tu mimba, hamna shida, wewe si unasoma. Uache masomo kwa sababu ya mimba, toa tu. Ongeza tu mke mwingine, kwani shida iko wapi? Mbona Sulemani alikuwa na wanawake wengi? Alafu kwa ujinga wa mwanadamu anamsikiliza shetani. Hali anajua jioni ataitwa kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Shetani hata kuwepo, atakuwa anakuzomea kwa mbali, wewe mpumbavu, mjinga, wo kama watoto wa chekechea. Kwa hiyo mwenye akili sikia maneno haya. Yamkini ni ujumbe wa mwisho Bwana analeta kwako kabla ya kanisa haijaenda kunyakuliwa, kabla ya kipindi kibaya, kipindi ambacho wanadamu watasaga meno, watatafuna ndimi zao. Nabii Amosi anasema watazimia kwa kiu, kiu ya kulitafuta neno na hawatalisikia kamwe.
Mwenye akili na hifadhi na kuyafanyia kazi maneno haya. Kwa hiyo niruhusu tuendelee sehemu ya pili ya somo letu. Maamuzi aliyofanya mtumishi Magembe ni maamuzi sahihi. Yeye alipoona kanisa lake linazama kwenye tope, watu wanahalalisha. Wewe unahubiri mkani, akienda Arusha, akirudi Morogoro anakuta makorokoro. Yale aliyoyakemea Mtwara, akirudi Morogoro anayakuta tena. Sasa ninafanya nini? Unaenda unachota maji baharini, unakuta mwenzako ameamwaga kwenye mchanga. Unarudi tena unakuta tena ameamwaga tena, amerudi baharini. Nini ambacho unafanya? Kwa alichoamua mchungaji Magembe ni kuondoka ili akafike mahali akamtumikia Mungu sawa sawa na neno lake. Najua ubaya na uzuri wa jumuiya ni kwamba mkishakubaliana kwamba si kwenye dhehebu hili ushoga ni halali. Kwa hiyo hata wakija mashoga huna uwezo hata kwenye kanisa ambalo unasimamia huna uwezo wa kuwakataa. Ukiwakataa wanakwambia mbona kanisa kuu wanafanya, wewe ukitukatalia tunakusemelea kwa askofu, hatakufukuza kazi kama walivyomfanyia wale walivyomfanyia Pilato. Pilato hakupenda kumhukumu Yesu, lakini aliogopa kumwaga kibarua chake. Kwa hiyo wengi leo, wachungaji wengi wako wanajua hili sio sawa, hili sio sawa, hili sio sahihi, lakini hawana ujasiri wa kusema. Sababu anakuambia mimi ndio nimekuweka hapa mjini. Ukijifanya una kidomodomo nitakupeleka, nitakushusha cheo, nitakupeleka vijijini. Kwa hiyo amekubaliana, huku moyoni mwake anahukumiwa kwamba hiki kinachofanyika sio cha Mungu. Kwa hiyo mtumishi Magembe yeye alichukua maamuzi magumu sana. Sasa wengine wanasema hivi, watu tunapita kwenye ushuhudiaji, watu kwenye dini zao wanasema hamna, kutoka kanisa kwenda lile ni kuhangaika. Lakini tunao sisi wenyewe tunao watoto, mtoto form 1 hadi form 4 amesoma, anasoma shule tatu. Ukienda mwanzo mwalimu wa physics hayupo. Mimi nataka niwe daktari, siwezi kuwa daktari nikiwa nimefeli physics. Mzazi anamhamisha, anampeleka sehemu nyingine, anakuta mwalimu wa kemia hayupo. Anamwambia nipeleke shule nyingine, anakuta walimu wote wapo. Anasema mzazi, sasa hapa niache nipambane. Ndivyo ilivyo. Kwa nini watoto tunaruhusu kuhama? Halafu sisi shetani huko ametupiga upofu. Eti tunasema ni kuhangaika. Sio kuhangaika mpendwa. Mungu anaambatana na watu wakiwa katika usahihi. Kwa anaweza katembea na kanisa A likiwa katika usahihi wake. Linapokengeuka analiacha. Na wakati mwingine kutoka mle mle kwenye kanisa A wanainuka watu waaminifu wanaolibeba jina la Bwana katika kweli. Ndio anaambatana nao hata kama ni wachache. Na wenyewe wataenda, watakapoongezeka, watakapohalalisha dhambi, anawaacha. Ndio kanuni ya Mungu. Mungu haambatani na watu kwa sababu ya wingi wake, wingi wao, la hasha. Kwa sababu ya elimu wamesoma sana, hii ni kanisa la matajiri, la hasha. Anaambatana na kanisa linalomtii yeye. Kwa hiyo uwe na akili mwanadamu unayenisikia. Yamkini hutapata nafasi tena ya kusikia ujumbe wa matengenezo. Yamkini umedanganywa sana, wewe usiondoke. Mbinguni kila mmoja ataingia kwa matendo yake, la hasha. Mbinguni ni imani tu, la hasha. Mungu sio mjinga aseme kwamba ondokeni kwao, sio mjinga. Kwa hiyo dhehebu lolote au dini yoyote iliyokataliwa na Mungu, watu wote wanaobaki mle ndani, ukweli ni kwamba mbele za Mungu wanakataliwa. Wamekataliwa. Kwa mfano wewe katika kanisa ambalo mchungaji wako amesema amehalalisha ulevi, elewa kwamba mchungaji wako ni kipofu na wewe ni kipofu. Kwa hiyo kipofu akikubali kuongozwa na kipofu mwenzake, wote wanaishia shimoni. Sasa Bwana Yesu aliposema shimoni hakumaanisha mashimo yetu haya ya takataka, alimaanisha jehanamu ya moto. Mchungaji wako anahalalisha ndoa za wanawake wengi na wewe bado upo. Hata kama haujaoa wanawake wengi, lakini kule kushirikiana naye tu, Mungu anasema usifungiwe nira pamoja na asiyeamini. Leo anakuja mchungaji anahalalisha hata ushoga, bado upo. Unasubiri nini zaidi ya moto? Mungu akupe nini kama sio moto wa jehanamu? Ikiwa Mungu amekupa akili kuzidi wanyama wote, unajua kupambanua mema na mabaya. Na watu kwenye ulimwengu wa mambo ya kiroho wanajifanya hawajui. Ukimhubiria mtu anasema mna hukumu, kwani kuna mtu aliyeenda kwa mbinguni akarudi? Wanajifanya hawajui. Kila kitu Mungu amekiweka kwenye neno lake, atakayofanya hili atafanyiwa hiki. Katika Rumi 6:15 anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Katika Mithali anathibitisha, anasema hakuna dhambi ambayo haitatolewa nini? Adhabu. Kumbukumbu la Torati 30:19 anasema nimeweka mbele yako mema na mabaya, ninawashuhudia. Kwa hiyo kila kitu kiko wazi. Kwa nini tuna akili kwenye mambo yetu ya kidunia tu? Leo hii waulize hata wazee. Mzee unamkuta mzee mtaani amebakiza meno mawili tu, hapa moja na hapa moja, lakini muulize habari za Simba na Yanga anajua.
Mwambie hivi leo kwenye mechi ya Simba na Yanga wakitoa draw nini kinatokea? Anasema hapo ni matuta. Hapo ni mikwaju tu, hamna namna. Ndio kanuni. Yaani anajua mambo ya dunia, anajua yote kama kocha tu. Lakini ukimuuliza habari za ufalme hajui hata kidogo. Na ukijaribu kumuelimisha anasema unanihukumu. Unanihukumu. Hii ndio mbinu nyingine. Tutaendelea na lile somo la mbinu na mipango mikakati ya kuzimu kuliteka dunia yote ili wanadamu wote waende jehanamu. Ndio kusudi la kuzimu. Kwa usipokuwa na akili katika dunia hii, utapotezwa na kauli za kuzimu, utapotezwa na imani potofu, utapotezwa na manabii wa uongo, utapotezwa na mafundisho potofu. Kwa nini? Tumesema mtu yote anayebaki kwenye imani iliyokataliwa au iliyoruhusu mapoza, iliyoruhusu machukizo, anakataliwa mbele za Mungu. Au mtu aliye chini ya nabii wa uongo, leo anakuja sana kugawa mara keki ya upako, mara subakiza si vinyweleo, mara sifanya hiki. Zote hizo ni ishara za wazi ya kwamba huyu si wa Mungu. Sasa uelewe mwanadamu, ukiwa chini yake unanajisika. Kwa nini? Kwa sababu anachokupa, ikiwa unaumwa anakuwekea mkono, unapona. Maana yake umepona kwa msaada wa baba yake. Amekuletea maji ya upako, amekuletea mafuta, maana yake ni makufuru ameyatoa kwa baba yake. Sasa Warumi sura ya 6 anasema hivi, uliyemtumikia ulipokuwa hapa duniani, uliyemwamini ulipokuwa hapa duniani, aliyekuhudumia alipokuwa hapa duniani, siku utakapokufa alipo yeye ndipo na wewe utakuwa hapo. Kwa kama ulikuwa chini ya nabii wa uongo, manake yeye nabii wa uongo alipokufanyia miujiza ya kuzimu, uponyaji wa bandia, zile nguvu hazitoki kwake, zinatoka kwa baba yake Lucifer. Kwa hiyo ni shetani alikuhudumia wewe. Kwa hiyo maisha yako yote, wengine wamenunua hata maji ya upako ndiyo amekuwa sehemu ya maisha yao. Kwa hiyo amekulea Lucifer. Siku utakapokufa nikuhakikishie, alipo Lucifer baba yako ndipo utakapokuwepo. Heri yake mtu yule ambaye amekuwa mtumwa wa Yesu Kristo, utumwa wenye faida. Siku atakapokufa, alipo Yesu Kristo ndipo naye atapata kuwepo hapo. Bwana akupe macho ya rohoni, akupe masikio ya rohoni, usikie na kuelewa haya unayoyasikia sasa. Na lamkini kwa kuwa Bwana amekupa afya njema, amekuacha uwe hai hata sasa. Wenzako wamepata ajali, wamekufa, lakini wewe umesalia hata sasa. Yamkini uyasikie haya, ufanye matengenezo, usiende mahali paufu. Unayo nafasi sasa. Lakini ukipuuza na kuona ni mzaha, iko siku Bwana atacheka siku ya msiba wako. Kisoma Isaya 9 mstari wa 16, anasema waliowaongoza watu hao ndio waliowapoteza. Isaya, nisome Isaya sura ya 9 ule mstari wa 6. Isaya sura ya 9 ule mstari wa 16. Kwa maana waongozao watu hao ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Kwa sababu hiyo Bwana hata wafurahia vijana wao, wala hata wahurumia yatima zao, wala wajane wao, maana kila mtu ni mnajisi. Hii ndio jambo la msingi sana, kwamba wengine wanasema kama yeye ni nabii wa uongo, mimi ameniponya, mimi nina shida gani? Biblia ina kanuni. Wewe ni mshirika. Kwa kweli ni malango ya kuzimu, na umefanyika mshirika wa malango ya kuzimu kwa sababu umeshiriki huduma yake. Na umekaa hapo umefundisha yale mafundisho anayokufundisha ni unajisi toka kuzimu, yanakunajisi. Kwa hiyo hata ukaishi kwa namna gani, mwingine anasema maji nilinunua mwenyewe, mbona aliniombea nikiwa mbali? Mambo ya kiroho, mchawi anaweza akamloga mtu yuko Songea, anamloga mtu yuko Mtera, yuko Marekani. Kwa hiyo ikiwa tayari ameshavaa roho ya Lucifer, Lucifer naye hafungwi. Kwa hiyo usiwe mjinga kiasi hicho. Kwa hiyo hapa hataenda kuzimu peke yake, na wale wote aliowahudumia amewanajisi. Sasa kanuni ukisoma Ufunuo 21:27 anasema katika ule mji mtakatifu wa mbinguni. Naomba tusome hapo. Hakuna kinyonge kitakachoingia, hakuna kitu najisi kitakachoingia. Ndio maana nasema hata watoto wachanga wale walionajisika, waliochanjwa chale za wachawi, walioveshwa zile saa nyeusi, hatutawakuta mbinguni.
Japo Yesu aliwapa hofu watoto wadogo. Kwa hiyo Ufunuo sura 21 ule mstari wa 8, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Waoga ni mtu anayesikia Injili kama hivyo unasikia Injili ili unaogopa kumpokea Yesu kwa sababu baba yako atakuchapa fimbo. Usiwe na akili za kenge. Kenge anaogopa matone ya mvua, akisikia matone ya mvua yanatoka kwenye majani anakimbia, anaenda kujitumbukiza kwenye maji ya kina kirefu. Kwa usiogope fimbo. Kumbe unaogopa fimbo leo, ila unaenda kutupwa mzima mzima jehanamu ya moto. Sasa chagua fimbo za mzee wako au jehanamu ya moto. Mimi nikushauri usiwe na akili za kenge. Ni heri ukabiliane na fimbo za mzazi wako, maana zinakwisha. Yesu alisema muogope, usimuogope anayeweza kuthurubisha mwili tu, ana mamlaka juu ya roho yako. Muogope yule anayeweza kuharibu mwili, halafu pia na roho yako akaitupa motoni. Waoga ni hao wasioamini na wachukizao. Wachukizao ndio hao leo wamejaa makanisani. Mwanamke kuvaa suruali ni machukizo. Mwanamke kupaka rangi za midomo ni kazi ya Yezebeli, ni machukizo. Hawataingia hata kama umedanganywa umeokoka. Na makanisa mengi leo wanajua ukihubiri habari ya wokovu ndio habari ya mjini. Zamani ukisema umeokoka ulikuwa ni wewe ni mpumbavu, ndio akasema mlokole, yani asiye na akili, muasi. Lakini sasa hivi wokovu nionekana ni fashion. Kwa ili watu wapate, watu wengi wanasema ni kanisa la wokovu, wanahubiri wokovu. Utakuta mpaka wale watoto mamdogo na wenyewe wanahubiri habari za wokovu, wanaigiza kuombea watu hao. Kwa hiyo usipokuwa na akili dunia hii umekwisha, kwa sababu shetani amevaa vazi la malaika, ameigeuza, amekuwa mhubiri sasa hivi na anapata roho za watu maelfu. Niliwasihi sana wasomaji na wafuatiliaji, ogopeni sana makanisa yanayoongozwa na wachungaji wanawake. Sio kusudi la Mungu. Na kwa ishara angalieni, fuatilieni hata kwenye video, angalieni wanayoyafanya madhabahuni. Kwa nini wanawake wameinuka hapa katikati? Kwa sababu kuzimu inafahamu mwanamke ni kiumbe, ni mwepesi sana katika kuamini, tofauti na mwanaume. Alafu ni mtii sana, maana kwenye vyama vya vikoba wanapenda wahasibu wengi wanakuwa wanawake. Kwa sababu mwanamke ukiweza kuongea naye akikuelewa, hata kama ni mvulana mpumbavu amemfanya naye uzinzi, amempa mimba, akamwambia usiseme, huyu hata akipigwa na wazazi wake bakora kiasi gani hasemi. Kwa hiyo shetani anajua akicheza na mwanamke vizuri amempata mwanaume. Kwa hiyo watu wengi wako huko wameenda. Anajiita mchungaji, anajiita mfalme, anakuja na nguo za mnato, na wanaume wote ni rijali, watakwambia hata akipita mjini kuna mwanamke amevaa uchi uchi, akili yake inabadilika. Leo mchungaji anakuja madhabahuni amevaa nusu uchi, anakaa mbele ya madhabahu, anaacha amekaa, kisuruali kimefika, kisketi kimefika kwenye juu ya magoti, halafu washirika wanatazama, halafu nainuka anakuombea. Anakuombea kitu gani kama sio kukupandikiza roho ya kuzimu? Ndio maana Paulo anatuambia usimwekee mtu mikono kwa haraka. Kinyume chake vile vile ni sahihi. Usikubali kuwekewa mikono kwa haraka na mtu usiyemjua. Atakupandia roho ya ukahaba, itakutesa. Mtu yote anapokuombea, elewa sehemu ya roho yake au ya nguvu zake za kiroho inakuambukiza wewe. Kwa ikiwa ana roho ni mzinzi, elewa unaambukizwa roho ya uzinzi. Ikiwa hivyo hivyo ni mwizi, ni wakala wa kuzimu, roho ya kuzimu inapandwa ndani yako. Unaweza kuona baada ya kufanyiwa maombi unaanza kuona roho ya uzinzi inakusumbua. Baada ya kuombewa na mtumishi fulani unaweza kuona roho ya ndoto za kuzimu zinaanza kukusumbua. Kwa sababu sio kila anayeshika Biblia na kuhubiri anamhubiri Yesu. Kwa hiyo Isaya 9:16 anasema, na hao walioongozwa na hao nao wamenajisika, wala Bwana hata wahurumia. Kwa hiyo usiseme atanajisika yeye peke yake, la hasha, na wewe kwa kuwa amekunajisi hautaingia kwenye ule mji mtakatifu wa mbinguni. Kwa hiyo nikusihi sana mwanadamu, Bwana amekupa akili, Bwana amehesabu siku zako, siku zetu za kuishi zimehesabiwa. Hakuna mtu atakayeweza kuwa mjanja wa kuzidi hata siku moja ile ambayo Bwana alimwandikia akaishi. Sasa kwa miaka yote ambayo Bwana amekuruhusu uwe hai duniani, una miaka sio ya 40, 50, 70, 80 ya tosha. Ulifanya nini? Siku moja utasimama mbele ya hukumu ya kutisha ya Mungu wa haki ambaye hata hukumu kwa kuangalia uso wa mtu, bali hata hukumu kwa kuangalia neno lake. Heri yake mtu yule ambaye atasikia ujumbe huu, atatengeneza maisha yake, hata kuwa shupavu wa dini. Dini yako haitakusaidia siku ya hukumu. Hautaulizwa ulitoka kwenye dini gani. Ndio maana Mungu alimwambia Musa, una nini mkononi? Musa akasema nina fimbo. Akamwambia ibwage chini. Musa alipoibwaga chini fimbo, akaona sio fimbo tena, kumbe ni nyoka. Musa akaanza kukimbia. Mungu akamwambia, wewe si uliona ni fimbo, ishike. Alitaka kutufundisha sisi kwamba kuna vitu tunaweza tukavitumainia sana, tukavitegemea. Mi dini yangu, mi dini ya wazazi, dini ya wazee, mimi nitakufa nayo na nini. Sawa, ijaribu. Umethibitisha kwa neno la Mungu? Mimi mshirika wa nabii fulani, we nabii wetu, hey, mimi ni nabii fulani, we usiniambie kitu, sioni mtumishi mwingine, mimi ni nabii fulani. Je, Biblia inasema zijaribuni hizo roho. Una kipimo? Umezipima hizo roho? Wakorinto sura ile ya 13. Naomba niangalie Wakorinto wa pili 13. Anatuambia zijaribuni. 13 au ile ya 3. Anasema zijaribuni, jijaribuni wenyewe, muone kama kweli mko katika nini? Katika imani. Kwa hiyo lazima Mkristo angalia imani yako. Usije ukaenda jehanamu kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya ujinga. Kwa hiyo lazima upime, lazima uchambue. Kama unavyochambua shule gani inafaa kwa ajili ya maendeleo mazuri ya mwanao, vivyo hivyo fanya hivyo kwa habari ya roho. Bwana atakubariki, Bwana atakutetea. Asikudanganye mtu labda kwa dini ndio inakupeleka mbinguni. Hapana. Dini ikiwa inakufundisha kweli yote, basi ina msaada wa kukupeleka mbinguni. Ina msaada. Inakuonesha njia, lakini yenyewe haikufikishi mbinguni. Wewe ikiwa mafundisho yake ni ya kweli na wewe ukadumu kwenye hiyo kweli, basi hatima yako utaingia mbinguni. Lakini ikiwa inakukengeusha, kwani nilikuwa kwenye dini yangu kila tarehe 2 mwezi fulani tulikuwa ni siku ya kuombea marehemu, na mimi nikiwa ni mtu wa karibu, tukawa tunakwenda kwenye kaburi moja badala ya jingine. Nilikuwa sijui, kwa kuwa niliona baba zangu na mama zangu na wazaa na watu wasomi tunakwenda, nikajua ni kitu ambacho ni safi, lakini kumbe ni jambo ambalo unapolifanya, nikwambie mwanadamu, unapomwombea marehemu, kule kumwombea tu, jina lako linaandikwa katika kitabu cha hukumu, unasubiriwa kuchomwa moto. Ni ibada ambazo Mungu amezikataa. Kasome Kumbukumbu la Torati 18 kuanzia mstari wa 9. Mungu amekataza, na asikudanganye mtu eti kwa kumwombea ndugu yako unaweza ukamuokoa, au kwa kumtolea sadaka unaibiwa pesa yako. Kasome Zaburi ya 49 mstari wa 7. Mungu anasema waziwazi hakuna mtu anayeweza kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia yoyote kwa ajili ya huyo mtu. Mtu akishakwisha kufa katika dhambi, hukumu ya Mungu ni ya haki. Yaani unaposema unaenda kumpa Mungu sadaka, maana unamwambia Mungu wewe hujui hukumu, lisaliti neno lako kwa shilingi 1000 hii 2000 hii, badilisha hukumu zako, kamtoe Athumani aliyekufa hajakuamini wewe, muingize katika raha yako. Mungu sio msaliti. Mungu hawezi kulisaliti neno lake. Shalom, shalom. Hakikisha unakuwa mwaminifu. Maisha ya wokovu wako ni wewe mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura 6, anazungumza vizuri sana pale, na mtu yote asikudanganye kwa maneno yake ya bure. Anafundisha sana, lakini Isaya 5 anasema hata kicho walicho nacho ni maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo unaona watu wanahubiri sana, wanakufundisha sana, yeye kwenye dini umeiva, lakini umefundishwa mapokeo, hujafundishwa neno la kweli. Humjui Mungu bado. Ungemjua Mungu huwezi kupiga goti mbele ya sanamu. Huwezi kuabudu pamoja na mtu amevaa makope ya bandia. Hapo mnashangilia mnasema tunaenda mbinguni. La hasha. Leo huwezi kuabudu na mtu aliyehalalisha ushoga, haiwezekani. Bado humjui Mungu.
Wakorintho wa pili 6:12 nasema, wakati uliokubalika na alikusikia, siku ya wokovu na alikusikia, tazama wakati uliokubalika ndio sasa, tazama siku ya wokovu ndio sasa. Kwa hiyo wokovu ni kabla hujafa. Ukifa huna Yesu, hakuna neema itakayoweza kukusaidia. Hata ukawakusanya viongozi wa dini yako wote. Mungu alisema katika kitabu chake akasema, kwa dhambi hii ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma, hata wangalisimama Elia na Musa nisingesamehe Israeli. Kwa hiyo kuna saa ambayo Mungu atasimama kwenye haki yake, hautasamehewa, atacheka siku ya msiba wako. Bwana akujalie kuelewa haya ambayo leo umepata neema ya kuyasikia. Nikukaribishe sana katika sehemu ya tatu ya mwendelezo wa somo letu, maana bado linaendelea, bado Bwana anazidi kutupa ujumbe kwa ajili yako na kwa ajili ya mataifa yote. Naomba usisahau kusubscribe, usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Waambie wale ndugu ambao wako mahali ambako kuna machukizo yanafanyika waondoke haraka, hawatasamehewa kwa sababu walitenda mema, lakini walikuwa kwenye mwamvuli wa uasi. Bwana atahukumu sawasawa na neno lake. Shalom shalom, karibu part 3.